Mtazamaji wa TAKUKURU TV, bado tupo mkoani Lindi yanapofanyika maadhimisho ya wiki ya siku ya ukimwi duniani kitaifa, ambapo Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ametembelea banda la TAKUKURU na kutaka kujua nini TAKUKURU inafanya ili kupata ushahidi wa vitendo vya rushwa ya ngono hasa kwa wanafunzi walioko shuleni na vyuoni.
Ushahidi wa rushwa ya ngono wakati mwingine unakuwa mgumu kidogo, na wakati una mazingira kidogo yasiyo moja kwa moja. Mnafikiri nini zaidi kinaweza kikapeleka hasa mnapotoa elimu, mkazo wenu umekuwa kwenye jambo gani zaidi hasa kwa watoto wa kike na hasa mashuleni, kwenye vyuo, hasa vyuo vya kati na vyuo vikuu?
Ni sahihi kabisa. Ulichoongea ni sahihi kwamba ushahidi wa rushwa ngono unakuwa una changamoto zake, lakini kama mtu ambaye anatakiwa kushiriki rushwa ya ngono anaamua kutoa ushirikiano wa kutosha kwa taasisi, huwa ni rahisi sana, kwa sababu tunaweka mitego ya kiuchunguzi ambayo mwisho wa siku inasababisha kuwakamata. Mheshimiwa Waziri, umekuwa ni shuhuda, kuna baadhi ya hata malecturer kadhaa wamekamatwa kwenye vyombo mbalimbali kwa sababu tu wale wanafunzi wameamua kuvunja ukimya na kutoa taarifa na kutoa ushirikiano ambao unafanikisha. Lakini zaidi kwa sababu sasa tumewekeza zaidi kwenye uzuiaji, tumekuwa tunatoa elimu kubwa sana kwa wanafunzi hasa wa miaka ya kwanza kwenye vyuo vya kati na vyuo vya juu, ambayo inawasaidia wanafunzi kujua haki zao na kutimiza wajibu, kitu ambacho ni jambo la msingi sana kuepuka rushwa. Kama mwanafunzi atajua kwamba anawajibika kusoma na kufaulu mitihani yake, hatashawishiwa kirahisi na mkufunzi au mwadhiri ampe rushwa ngono ili amsaidie kufaulu mitihani yake.
Katika kuelekea lengo la serikali la sifuri la maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, Mheshimiwa Waziri amewataka vijana kujikinga na maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi. Ameyasema hayo alipokuwa akiongea na vijana waliokusanyika katika viwanja vya Ilulu ili kushiriki maadhimisho ya wiki ya siku ya ukimwi duniani.
Rai yangu kwa vijana wote nchini, hususani wasichana, fanyeni kila muwezalo, ikiwa ni pamoja na kuzingatia maudhui ya kampeni mbalimbali ili kujikinga na maambukizi ya VVU. Na wale mlio mashuleni na vyuoni, hakikisheni mnaweka mkazo katika elimu na kujiepusha na tabia zote hatarishi, na hasa zile zinazopelekea mpate maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa urahisi. Aidha, wale mlio nje ya shule na vyuo, nchi yetu imeweka fursa nyingi za kuviwezesha vikundi vya vijana kujiinua kiuchumi, na wasihi tumieni fursa hizo ili kuepuka tabia ya kukaa vijiweni na kushawishika kujiingiza katika vitendo vinavyopelekea kuwa katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Njia nyingine nzuri ni ya vijana kujihusisha na michezo mbalimbali ambayo sio tu kwamba itaimarisha afya zenu, bali pia inatoa ajira na kuwezesha kutokuwa na muda wa kufikiria kujihusisha na tabia hatarishi. Utafiti wa viashiria vya ukimwi wa mwaka 2016-17 hapa nchini umeonyesha kuwa moja ya makundi yaliyo nyuma katika kufikia malengo yaliyowekwa ni kundi la vijana. Hii ni kwa sababu vijana wengi wenye umri wa miaka 15 hadi 24 hawajui hali zao za maambukizi ukilinganisha na watu wenye umri mkubwa. Hali hii inapelekea vijana kuwa kutoanza dawa za ARVs mapema, kwani hawajui hali zao na hivyo kutoweza kufubaza virusi vya ukimwi. Aidha, natoa rai kwa vijana wote nchini, tujitokeze kwa wingi katika huduma za upimaji wa virusi vya ukimwi kwa hiari zinazotolewa sehemu mbalimbali nchini, ili wale wote watakaogundulika kuwa wana maambukizi ya virusi vya ukimwi waweze kuanza dawa za ARVs mapema na hivyo kutimiza kwa vitendo kauli mbiu Ya mpange mwana twende sawa. Ndugu alikuwa na vijana wote, katika kuelekea lengo la sifuri ya maambukizi mapya kama nchi, maambukizi mapya yameendelea kushuka mwaka hadi mwaka, japokuwa sio kwa kasi ya kuridhisha, kwani hadi sasa takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu 54,000 walioambukizwa virusi vya ukimwi mwaka 2021 nchini. Hii ni sawa na takriban watu 4,500 kwa mwezi au watu 150 kwa siku. Vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24 ndio kundi ambalo linaonyesha kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizi ya ukimwi, kwani katika watu wote wanaopata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kila mwaka, takriban 30% ni vijana wenye umri wa miaka kati ya 15 hadi 24. Yaani katika kila watu 10 wanaopata maambukizo mapya ya virusi vya ukimwi, watatu ni vijana wa umri huo. Katika jitihada za kukabiliana na hali hii, serikali ilitoa maelekezo kwa TACAIDS pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia juu ya kuongeza wigo wa mafunzo mtandaoni juu ya elimu ya virusi vya ukimwi, ukimwi, afya ya uzazi na stadi za maisha kwenye vyuo vya elimu ya juu na kati.
Je, TAKUKURU mkoani Lindi imejipangaje katika kuendelea kutoa elimu juu ya madhara ya rushwa ya ngono hasa kwa vijana walioko shuleni na vyuoni?
Leo tarehe 30 mwezi Novemba 2022 tumepata bahati ya kutembelewa na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Simbachawene, ambaye amefika katika banda la TAKUKURU katika maonyesho haya ya viwanja vya Ilulu mkoani Lindi. Na kimsingi Mheshimiwa Waziri amesikiliza kazi zetu na majukumu yetu ya kila siku, ambapo tumemfafanulia kwa kina zaidi ni namna gani tumekuwa tunapambana na rushwa ya ngono, ambayo rushwa ya ngono katika tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba ni rushwa ambayo imekuwa inachangia kwa kiasi kikubwa maambukizi ya VVU. Sasa katika kumuonyesha na kumfafanulia namna gani tunapambana na tunazuia rushwa hii, tunatoa elimu kiasi gani, ametoa maelekezo. Maelekezo aliyotoa ni kuwa ameshauri taasisi ijikite zaidi kuwaelimisha wanafunzi na wanavyuo kuhusiana na madhara, lakini pia na kutambua haki zao za msingi. Kwa hiyo kufuatia maelekezo hayo, TAKUKURU mkoa wa Lindi tumejipanga ipasavyo, tumejipanga vilivyo kwa ajili ya kutoa elimu kwa kiasi kikubwa ili kuzuia rushwa ya ngono. Ni vizuri zaidi kuzuia, na mpango mkakati tulionao sasa ni kuzuia zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa elimu hasa kwa wanafunzi wa shule za sekondari na wanafunzi wa vyuo, mwaka wa kwanza vyuo vya kati, mwaka wa kwanza vyuo vya juu, inawasaidia kujua haki zao na kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo tumejipanga kama TAKUKURU mkoa kufikia wanafunzi wote katika vyuo vyao kupitia mashuleni ili kuwafundisha na kuwaelewesha ni namna gani ambavyo kama wakishindwa kutimiza wajibu wao basi watajikuta wanatumbukia kwenye janga la rushwa ya ngono, ili watafute namna tofauti ya kufaulu masomo yao.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, tunakusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.